James, hivi una akili timamu kweli au punguani kidogo wewe? Yaani haiwezekani Haule anakushika akili, unatoka hapa unamsindikiza kwenye masuala yake. Ona, umeacha simu inaita peke yake ndani. Umeacha kula mpaka saizi umekiacha wazi manzi yanang'onga.
Mwajuma, kitu ulichonionyesha mbele ya Haule kiukweli sijapenda kabisa.
Kipi kibaya nilichokiongea? Kumuuliza kwa kambaka Siwa, kwani uongo?
Aha, haujaona ubaya wote. Hivi kwa yale maneno ambayo umezungumza pale, unafikiria mimi Haule atanichukuliaje? Si ataona kama namdhihaki tu?
Hivi wewe James, kwa nini unapenda sana kujiingiza kwenye masuala yake? Kama kubaka semebaka yeye, wewe unahusikaje?
Mwajuma, naomba utambue Haule mimi ni rafiki yangu, tena ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na tumefanya mambo mengi sana tukiwa tuko pamoja. Hivyo basi jambo lake lolote lile tambua na mimi linanihusu.
Aha, kwa hiyo Haule ni kweli amembaka Siwa, si ndio? Na kuuliza wewe, ni kweli amebaka? Nijibu.
Hajabaka, wanamsingizia tu.
Eti wanamsingizia.
Haya maumivu ya kidonda yanazidi kunitesa, sijui lini yatapona. Naishi kwa kuteseka, furaha yangu iko wapi? Ni mateso kila kona. Mungu wangu nione, nateseka na dunia,
Sina pa kukimbilia,
nimebaki mpweke, sina wa kunisaidia.
nimebaki tunalia.
Mungu sitiri chozi langu, mi mnyonge, wao wamepanga mimi nikose. Haki yangu iko wapi? Mi mnyonge, tena wanataka nipotee. Thamani ya utu wangu imegeuka tope, kila nalofanya linaleta mistake. Ewe Mungu Baba, mi mnyonge, nishike mkono Baba nisipotee. Haya maumivu ya kidonda, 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 sijui lini yatapona. Kidonda, kidonda, haya maumivu ya kidonda.
Nashukuru sana mwanangu Mavambo kwa kuitika wito. Na jambo la maana sana nataka kuongea na wewe.
Sina muda wa kupoteza mzee Kaboga. Hivi unaweza ukaniambia umeniitia nini hapa?
Dadako Mwavita amekuja leo na anahitaji mtu wa kumlinda, na ndio maana nimekuita mwanangu.
Mzee Kaboga, hivi mpaka leo bado unaendelea kumwaminisha kwamba Mwamvita mimi ni kaka yake? Nisikilize vizuri mzee Kaboga. Mimi humu ndani sina undugu na mtu yoyote yule. Hata huyo Mwamvita sina undugu naye. Si unanielewa mzee wangu?
Mwanangu Mavambo, tafadhali. Tafadhali sana. Nimechoka na hiyo hasira zako unazozifanya. Nimeshakueleza mara nyingi.
Nimekuelewa na ninajutia nilichokifanya.
Huwa havisameheki kabisa. Alafu nachukulia rahisi rahisi. Unaweza ukamrudisha mamangu pamoja na mdogo wangu akiwa hai. Nisikilize vizuri mzee Kaboga. Kwanza wewe mimi sio baba yangu. Na huyo Mwamvita unayemwaminisha kwamba mimi ni kaka yake, sina undugu naye. Naomba nisikilize vizuri mzee wangu. Mpaka natoka huko nilipotoka nafika hapa, manake nimekuheshimu sana na nikajua nafika hapa unakuja kunieleza vitu vya maana. Naomba nisikilize kwa makini sana. Kaa mbali na maisha yangu. Kwaheri.
Kidonda, kidonda, oh, oh.
Kaka.
Kidonda changu kinavuja damu, ninateseka na hawa wanadamu, hawana huruma, wamejaa chuki. Kila siku mimi nazushiwa tu mikosi, eti nimebaka, lakini ni uongo. Mwenye
Baba. Baba uko sawa?
Kaongea na kakako. Nenda mwanangu, kaongea na kakako mara moja.
Hivi baba, kwani wewe na kaka mpaka leo bado tu ugomvi wenu haujaishaga?
Si rahisi kiasi hicho. Kakako bado ana hasira na mimi.
Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu. Kuna muda nawaza nafikiria kipi kilifanya mpaka nimekuwa. Baba yangu ametangulia, kafata mama sikuwahi kumuona. Na washukuru walonilea, japo ndio wao walonifanya nalia, natahabika nathurubika, wanashiriki kunifanya nateseka. Kuna muda nawaza nafikiria, maana sijui hata pa kuelekea. Angekuwepo mama mzazi, mama heli angekuwepo mama mzazi, mama heli. Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu.
Habari za hapa mheshimiwa.
Nashukuru Mungu tuko salama kabisa. Karibu.
Mwenyekiti, mimi kilichonileta hapa kikubwa ni kuhusu ile kesi yangu nilokuletea jana asubuhi.
Ndo binti Siwa eh?
Ya, ndio.
Okay, karibu.
Kiukweli kwa sasa hivi mambo yangu yamekuwa magumu sana. Yaani nakosa kupata amani ya moyo juu ya hii kesi. Kwa sababu siku ya jana mchana alikuja dadake na ule nyumbani. Kiukweli amenitishia sana amani juu ya maisha yangu. Na hata hivyo pia nimeshindwa Kujua nifanye kipi, kwa sababu amezidi kunitishia na amesema kwamba nikitaka niishi kwa amani inanibidi nifute kesi. Yaani nikija kwako nifute kabisa kesi na niende polisi, niende hospitali nifute ushahidi wa kila kitu. Na popote pale ambapo nimepeleka hii kesi, basi nahakikisha kwamba imeishia hapo, ili tu nikitaka amani.
Unajua binti, ili jambo wewe ndio unasababisha liwe gumu. Lakini najua siku zote wanasema ukitaka kula lazima na wewe uliwe. Alafu haya maisha bwana, kutoa lazima. Mimi kama mwenyekiti nataka nikupambanie binti,
Mwenyekiti,
usiogope. Sawa? Nataka nikupambanie kwa jasho la damu ili wewe uje kupata haki yako ya msingi. Lakini tu unipe kile ambacho ulichompa Haule.
mwenyekiti, mimi hapa sijafuata hiki. Mimi nimefuata msaada wako tu.
Unajua binti, labda nikuulize swali. Hivi wewe una shida kweli? Mimi kama mwenyekiti nimejitolea kupambana kwa jasho na damu ili nipate kukusaidia. Labda tu nikwambie kesi yako ni ngumu kuliko vile ambavyo unavyofikiria. Nimekwenda mpaka polisi, nimekwenda hospitali, na wote wamenipa ushahidi wa kutosha ya kwamba wewe hujabakwa, ila wewe ndio umetengeneza mazingira ya kumsingizia mtoto wako kuwa amekubaka. Mtoto wako anaishi katika mazingira ya shida sasa hivi.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa kwa sababu nahitaji msaada wako, kwa sababu nahitaji kutetea haki yangu na sio kukandamizwa namna hii. Kwa hiyo na wewe umeamua kuungana na wale, si ndio? Kwa ajili ya kunikandamiza, si ndio?
Nimeapa kukusaidia kwa shida, ila tu ukinipa kile ambacho ulichompa Haule.
Naomba unisikize kwa makini. Mimi siwezi kufanya huo ujinga na sitafanya, kwa sababu sijashindwa kujipambania mwenyewe, ila nilikuja kwako kwa sababu najua kwako ningeweza kupata msaada rahisi. Lakini angalia sasa hivi, na wewe unashirikiana na wapuuzi kwa ajili ya kunikandamiza mimi. Mwenyekiti, kwani kuna mtu anayeng'ang'ania haki yangu zaidi ya mimi? Mimi sina anayepambania haki yangu. Naomba unisikize kwa makini. Nitapambana mwenyewe kwa jasho na damu. Nitapambana mpaka jasho langu la mwisho, nihakikishe napata haki yangu.
Kidonda, kidonda, oh, oh, yeah, yeah. Nimebakwa lakini naambiwa mimi ndiye niliyebaka, haki yangu nadhulumiwa.
Unajiweza eh? Sasa tutajuana, mimi mwenyekiti, wewe raia wa kawaida. Shenzi wewe.
Kidonda, kidonda, oh, oh, yeah, yeah. Nimebakwa lakini naambiwa mimi ndiye niliyebaka, haki yangu nadhulumiwa, naumia. Ninapotembea wananiangalia.
Oh na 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 na, oh na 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 na, yeah yeah, oh na, oh oh, tena. Maneno ya kule anarudisha huku, maneno ya huku anayapeleka kule. Huyu dada anavaa vikuku, yani huyu dada kumbe mwabule.
Ehe, afadhali nilivyokuona. Maana hapo jua muda mwingi kupo nakaa kuwaza wewe. Ilibakia kidogo tu nikupigie simu.
Jamani, najua kama nadaiwa na hapo ilikuwa ni lazima tu nije, hata kama sina pesa lazima ningekuja tu. Alafu najua ni shoga yangu, wakati mwingine lazima nifanyie fair.
Pesa haina ugumu. Hasa hii ya kausha damu. Inabidi uwe nao makini sana. Kwa sababu unaweza ukajikuta unalala tajiri na unaamka maskini. Mimi ni ndugu wako sijakataa, lakini kwenye swala la kudai nakuwa mstari wa mbele sana. Naweza nikaja kwako nikachukua kitu chochote ambacho naona kinanifaa.
Tuachane na hayo shoga yangu, hii pesa yako hapa ninayo. Hivi kinachoendelea mtaani kwa sasa unajua?
Mimi kwa sasa nipo mbali na umbea. Muda mwingi nipo humu ndani. Kwani nini kinaendelea?
Shoga yangu, Yanayoendelea mtaani ni mazito. Inavyosemekana eti Haule kambaka Siwa.
Unasemaje?
Ndio hivyo. Mimi mwenyewe nilitoa hizo taarifa na Chodo. Na nimekuja kukupa wewe.
Aisee, kweli mtaani kumenoga. Nini kinaendelea mpaka sasa?
Kiukweli kinachoendelea kwa sasa sijui. Maana hata Chodo mwenyewe hajui. Ila aliniambia alimsikia Haule akiwa anazungumza na James.
Haya kweli mapya.
Haya shoga yangu, mimi nilipita hapa nikupe tu uongee, then niondoke zangu.
Wewe hebu subiri kwanza. Pesa yangu iko wapi? Maana umenionyesha kwa stori zako, ni sawa, nakujua wewe.
Kumbe nilikuwa sijakupa pesa.
Hana dogo huyo, hana dogo huyo, hana dogo huyo, hana dogo, hana dogo, hana dogo huyo.
Siwa, toka umefika hapa upo kimya, unawaza nini?
Agnes, sidhani kama kuna haja ya kuendelea na hii kesi, maana hata niliokuwa nawategemea wote wameshanigeuka.
Unamaanisha nini? Na nani aliyekugeuka?
Jana wakati nimefika nyumbani, alikuja dadake Haule, alinitishia sana na kunisisitiza niende nikafute kesi polisi, pia niende nikamwombe msamaha Haule kwa sababu eti nimemsingizia. Baada ya dadake Haule kunitishia, leo nimeamkia kwa mwenyekiti. Nimefika pale kwa mwenyekiti, mwenyekiti naye amenigeuka. Naye eti ananiambia kwamba mimi sijabakwa, nimemsingizia Haule, tena nimempa kesi kubwa sana. Umeona? Lakini cha kushangaza, yani mwenyekiti naye eti anadai ananihitaji mimi kimapenzi, akidai kwamba ananisaidia.
Subiri. Kwa ina maana dada yake Haule amekuja nyumbani kwako akakutisha maisha na anageuza ukweli kuwa uongo, na mwenyekiti ambaye tunamtegemea atutetee sisi wananchi wake ndo anakuwa mstari wa kwanza kukukandamiza wewe.
Agnes, hiko ndo kinachoonekana na ndo kinachoendelea.
Ila usijali Siwa, si unajua tuna uthibitisho kutoka kwa daktari kwa wewe umebakwa, na hizi taarifa tayari zipo mahakamani. Huo ushahidi tutaupeleka mahakamani na wala tutafuta kesi, tutapambana mpaka haki zako zitapatikana.
Agnes, tusichokijua ni kwamba inavyoonekana hawa mwenyekiti na familia ya kina Haule wameshirikiana. Yaani wanashirikiana vizuri zaidi. Unajua kwa nini? Nimefika pale kwa mwenyekiti na mwenyekiti ameniambia kwamba wameshaenda kwa daktari, wamekagua vyeti vya daktari na inathibitishiwa kwamba mimi nimemuhonga daktari ili athibitishe kwamba mimi nimebakwa. Zaidi ya hapo, wametoka hapo pia, hawajaishia hapo, wamefika mpaka polisi. Na polisi pia wamethibitisha kwamba mimi nimewahonga. Kwamba mimi sijabakwa ila mimi ndo nimebaka. Hivi kweli? Hivi kwa staili hiyo unaona tunatoka kweli kwenye hiyo kesi?
Hivi hawa watu hawamuogopi hata Mungu? Hawakuonei huruma na hali uliyokuwa nayo wewe? Ila hapana, wewe ni rafiki yangu, mimi nitakaa pamoja na wewe, tutashirikiana, lazima haki yako itapatikana. Kumbe ndo maana hata akina Esther na Mwajuma wamekuja hapa, wameongea maneno ya hovyo kweli, nikawa sielewi ujasiri wanautoa wapi. Kumbe itakuwa wanajua kinachoendelea na mpango wao ni mmoja.
Mimi siwezi kuogopa na sitakata tamaa. Nitahakikisha haki yangu naipata. Siwezi kuogopa na sitawaogopa. Nitapambana nao, nitapingana nao uso kwa uso
Hayo ndo maneno ambayo nahitaji kusikia kutoka kwako. Alafu sio kuishia tu kuongea, maanisha kutoka ndani ya moyo. Na mimi nitakuunga mkono. Lazima tutashinda.
Agnes, hebu ngoja kwanza niende nyumbani nikapumzike, maana yaani umeona hiki kichwa hakipo sawa hata kidogo. Mambo yanaenda yanarudi, yani navurugwa. Naomba tu nikapumzike.
Kweli rafiki yangu, ukapumzike, lakini kuwa makini huko unakoenda.
Kidonda changu kinavuja damu, ninateseka na hawa wanadamu, hawana huruma, wamejaa chuki. Kila siku mimi nazushiwa tu mikosi, eti nimebaka, lakini ni uongo. Mwenyekiti naye akanikandamiza, Mwantumu kila siku ananitishia, nakosa amani, moyo unachoka.
Inaonekana sio bado hajarudi, maana hata mlango wake bado umefungwa. Sijui atakuwa wapi, maana leo hata matunda hajaja kutuuzia. Da, samahani sana kujua nini kinamsumbua.
Hivi mapenzi ni kitu gani? Nahitaji tafsiri, ukurasa ujibu lake ni nini? Nahitaji tafsiri. Mara unalia, mara unacheka, nahitaji tafsiri. Hii safari ya moyo, nani ataelewa kweli?
Udugu wangu, shughuli ya Masha inakaribia. Kwa hiyo kama kawaida yetu inabidi tuwe na zawadi pambe ya kumtunza mwali. Kwa hiyo inabidi tujue ni zawadi gani tutamtunza mwali.
Chodo, akili yangu haipo kabisa kwenye hiyo shughuli ya Mama Asha. Kwa sababu namuwaza yule mpumbavu Siwa. Yaani siwezi kabisa hiyo shughuli, sielewi.
Yaani mpaka sasa hivi bado tu hamjajua jinsi ya kumkomesha huyo Siwa. Mmekuwa wazembe mno jamani.
Chodo, unajua kabisa sijawahi kuwa mzembe juu ya jambo langu. Nilimfuata hadi kwake, sikumkuta. Nimeenda hadi kwa rafiki yake, sikumkuta pia huko. Kwa sababu ile siku nilikuwa nimempangia makubwa, tena ana Mungu kukosa kuwepo sehemu zote nilizomtafuta.
Kila siku mimi nawaambia, tatizo lenu maneno mengi sana, vitendo hakuna.
Safari hii sitaki sana kuongea, nataka tume, yani iundwe tume ya mashambulizi juu ya yule binti. Nataka nimfunze adabu mpaka hakikishe anaacha kabisa wala kuwaza kutangaza taarifa za ujinga kwa mabwana za watu. Nataka nimkomeshe ile kubwa.
Sasa sikia, mimi nitakuwa mwenyekiti wa hiyo tume ili tulimalize ile jambo liishe, tuweze hiyo shughuli ya Mama Asha.
Hana dogo huyo, hana dogo huyo, hana dogo huyo, hana dogo, hana dogo, hana dogo huyo. Haya maumivu ya kidonda yanazidi kunitesa, sijui lini yatapona. Naishi kwa kuteseka, furaha yangu iko wapi? Ni mateso kila Dunia sina pa kukimbilia, nimebaki mpweke, sina wa kunisaidia, nimebaki tunalia. Mungu sitiri chozi langu mi mnyonge, wao wamepanga mimi nikose, haki yangu iko wapi mi mnyonge, tena wanataka nipotee. Thamani ya utu wangu imegeuka tope, kila nalofanya linaleta mistake. Ewe Mungu Baba, mi mnyonge, nishike mkono Baba nsipotee. Haya maumivu ya kidonda, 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 sijui lini yatapona. Kidonda, kidonda, haya maumivu ya kidonda, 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 sijui lini yatapona. Kidonda, kidonda, haya maumivu ya kidonda, sijui lini yatapona.